Hivi unajua kuwa ukidanganywa na mtu unayemwamini unaweza ukaamini? Sasa kitakachokufanya wewe uamini ni kwa sababu huyo mtu unamwamini. Mtu kukwambia ukweli mara nyingi haimaanishi kuwa anaweza kukwambia ukweli mara zote. Narudia tena, mtu akikwambia ukweli mara nyingi haimaanishi kuwa anaweza kukwambia ukweli mara zote. Kuna wakati mwingine huwa anazidiwa, na kwa sababu ni mwanadamu anajikuta tu ameanguka, ameamua kukudanganya, na wewe unabaki na kitu kimoja, kuamini. Sasa unapoamini kitu ambacho sio sahihi, unapata matokeo tofauti na ulivyotegemea. Makanisani humu tumefundishwa vitu vingi sana, na kuna vitu vingine tumefundishwa vya kweli vingi, lakini pia tumefundishwa vya uongo pia. Na kwa kupitia, ndio maana Biblia zipo, lengo na nia ni we mwenyewe huo unajisomea uelewe vizuri. Kwa hiyo ukipata watafsiri au kutafsiria uongo na ukatembea katika huo uongo, hakuna kitu ambacho utakipata katika hilo jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo uongo hauwezi kukuletea matokeo chanya. Kwa hiyo uongo utakuletea matokeo ya uongo na ukweli utakuletea matokeo ya kweli. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kupata na kujua ukweli ili uweze kukupa matokeo ambayo ni sawa na sahihi.